Tunawakaribisha nyote kwenye Nuru TV USA. Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi, watumishi wote mahali mulipo, wanamemba wa kanisa mahali mulipo, na watoto wa Mungu wote mahali mulipo. Amani ya Yesu kwenu. Tuenda haraka haraka kwa hii siku ya leo. Tutaanza na ibada ya sanamu. Mungu huchukizwa sana sana na ibada ya sanamu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 31 ama 31. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 31 ama 31 inasema, usimtende kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiayo yeye wameifanyia miungu yao, kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketezea hiyo miungu yao ndani ya moto. Mungu kuchukizwa na ibada ya sanamu si vitu ambavyo tunaweza ita vya kawaida, ni vitu ambavyo viko kati ya sheria zake, sababu sheria za Mungu ni nyingi. Sheria za Mungu ni kusema wewe binadamu, mtu ambaye Mungu aliumba, siabudu Mungu mwingine ila yeye mwenyewe Mungu wa muumba mbingu na nchi. Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi peke yake tu ndiye anapaswa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine, ni yeye mwenyewe. Kiabudu sanamu zozote zile, unaleta hasira ya Mungu juu yako. Kiomba vitu vingine ambavyo si Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unaleta laana juu ya maisha yako na juu ya maisha ya watoto wako. Ukiomba picha zozote zile, mababu zako unasema nao, ama wazazi wako waliokufa unasema nao ni miungu, Mungu ataleta laana juu yako na juu ya jamaa yako. Tunapozungumza vitu kama na hivi, ni vitu ambavyo tumeona katika maisha ya watu wengi na vinaharibu maisha yao na jamaa zao, na wengi wao humutuka Mungu, humutukana Mungu. Na kuna wale ambao wanasema Mungu hayuko, lakini nawaeleza kwamba kuna vitu ambavyo vinavyofika katika maisha ya mwanadamu ni kwa sababu hataki kusikia sheria za Mungu, nataki kufuata, nataki kuelewa, nataki kujua. Mungu amesema tusiabudu miungu, tumwabudu yeye mwenyewe. Tusiombe Mungu mwingine, iwe ni sanamu yeyote ile, awe mtakatifu yeyote ule, iwe ni vitu vya kuchongwa, vitu vya kutengenezwa, tusiviguse tukisema tunamuomba Mungu.